Nyana zero am good.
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 Bolo bila ni membo. Good, good, good. You win up.
Ebana, huyu ni mfanyakazi wa mgodini ambaye hii ni tukio ambalo limetokea siku za karibuni kidogo baada ya yeye kuweza kumeza goldi, na kifaa hicho alichokuwa anakitumia hapo ni kifaa ambacho kilikuwa kina detect kwamba ukitoka unakaguliwa. Kwa bahati mbaya mwamba akawa amemeza goldi ili aweze kutoka. Kwa bahati nzuri nikaweza basi kufuatilia katika sehemu za comment, waliokuwa wanaelewa lugha wanasema kwamba why you ended the video, he just said bring the knife. Yani mwishoni mwa video mwamba mmoja alisema kwamba leta kisu, kitu ambacho kilikuwa ni kitendo cha kwamba wanataka kummaliza au huyo mwamba aitoe gold hiyo katika sehemu zake. Lakini pia mwingine akasema kwamba bro swallowed $100 million and act like nothing happened. Yani huyo jamaa amemeza milioni 100 lakini anazuga kama vile hajui kilichotokea. He has the right, they are also stealing the gold. Kwamba mwamba anayo haki ya kufanya hivyo. Pia hata hao wanaomkagua wanaibaga hizo gold, kitu ambacho huyo jamaa ndo ameconclude kusema hivyo. A human body is composed of many elements, one of the lesser known as element actually gold. An average person, anasema kwamba ni kila binadamu waga ana contain element za gold, kitu ambacho sio rahisi kuweza kutokea. Yani anayekaguliwa basi element za gold basi ziweze kusoma kwa kila mtu. Kwa nini kwa watu wengine zisisome? Zisome kwake tu na katika sehemu ya tumbo. Kwa hiyo jamaa amemeza almost gold kiasi cha milioni 100, wengi wakiwa wana predict kwa kusema hivyo, na kibaya zaidi akawa anazuka kama vile hajui kilichotokea. Mimi hilo ndilo nilolikuta katika mitandao katika siku ya leo. Je, wewe una lipi la kusema kulingana na tukio hili ambalo limetokea huko nchi za wenzetu? Mchimba mgodi aliamua kumeza goldi na mwisho wa siku ameamua kukamatwa, na kukamatwa kwake wanasema kwamba wanataka kumchinja au wanataka kumpasua tumbo lake. Je, una lipi la kusema?